Vitu kama hivi tumekuwa tunavifanya, na hata mwezi mmoja uliopita tulikuwa tuna tukio zuri, tukio muhimu la Career Guidance, Career Fair ambalo lilifanyikia katika ukumbi huu mnaouona. Kwa hiyo lilijikita zaidi kwenye kuwapa pia skills. Lakini sasa pamoja na kwamba hatukuweza kuwafikia wanafunzi wote kwa wakati huo, basi tukasema tuwe na kitu ambacho tunakiita exit meeting ambayo pia itatusaidia pia kuwakusanya tena sehemu moja na kuongeza package zaidi ya ile ya awali ili kuweza sasa kuwasaidia katika safari yao ambayo wanaiendea sasa. Mahali ambapo tayari kuna mjumuiko wa watu, ni jamii ya watu, matatizo yapo. Na sasa hizi tuko wanafunzi takriban 13,000. Wako wanafunzi 13,000. Kwa hivyo changamoto zipo, na mimi huwa siku zote naweza kusema kwamba hazina formula, kusema kwamba hii ndo changamoto nikaishikilia hiyo hiyo leo, lakini kesho inaweza ikaibuka nyingine. Kwa hiyo changamoto zipo na tunazitatua kwa kadri ambavyo tunaweza, ukizingatiwa kwamba tunapokea wanafunzi Tanzania nzima. Kwa hivyo kila mmoja anakuja na tuseme background, amelelewa, kila mmoja amelelewa sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa kadri ambavyo changamoto zinajitokeza, basi nakiri kwamba changamoto zipo, na kwa kadri tunavyojitokeza basi tunazitatua kwa kama chuo tunazitatua.
Nimefurahi sana kuhudhuria event hii ya leo ambayo imeandaliwa na management ya chuo. Kwangu mimi nimeona ni kitu kizuri na kinanisaidia kwa sababu napata upana wa kuelewa nini naenda kufanya mara baada ya kumaliza chuo, vitu gani vya kuepuka huko kwenye masuala kama ambavyo tulikuwa tunasikiliza ndani hapo. Watu wengi wanapata changamoto kwenye kupata ajira, wanafunzi wamekuwa wakiingia kwenye vishawishi mbalimbali, wakishawishika kwa ajili tu wapate ajira. So event kama hii nafikiri kwangu ni nzuri zaidi kwa sababu inanifungua na inanipa namna ya kuenda kwenye soko la ajira, ni vitu gani vya kufanya, ni vitu gani sio vya kufanya, hata kama nina uchu wa kupata ajira. Kwa upande wangu mimi nina kiu ya kuendelea, japo sio kwa mwakani, lakini nina kiu ya kuendelea na masomo kwa sababu unahitaji kuongeza knowledge zaidi kwenye masuala mazima ya marketing na namna gani yani kukuza career yangu kwenye swala zima la marketing and public relation. Kwa hiyo uwezo wa kuendelea na masomo zaidi ninao na natamani iwe hivyo, ila kwa sasa hivi kazi ikitokea inshallah Mungu, namshukuru Mungu naendelea kufanya.
Mimi kama kijana ambaye nahitimu mwaka huu, kuna namna ambavyo nimejipanga. Mimi kama mimi nikiingia mtaani niende kupambana na tatizo la ajira ambalo lipo. Kwanza tayari nishaanza kuchukua kufanya maombi sehemu tofauti tofauti ya intern. Intern, yes, nishaanza kufanya maombi ya sehemu tofauti tofauti ya kufanya intern. Lakini pia kama mimi kama vijana na nafasi ya kuorganize vijana wenzangu wa kada yangu ya marketing, tukafungua hata marketing agency, tukaanza kufanya consultants kwenye makampuni tofauti tofauti. Nadhani ni hivyo mimi kama kijana wa marketing na magani nimejiandaa kujiajiri.
Poa, hamna mwingine wa kike. Sisi hapa chuoni ni wanafunzi ambao tuna graduate, tunamaliza mwaka huu, na hii program ambayo leo inaendeshwa na chuo au management ya chuo ni kwamba kwa ajili ya kumwandaa mwanafunzi kwamba baada ya kumaliza afanye nini au atafute kazi gani ambayo yeye itamwezesha kuweza kukabiliana na maisha ya mtaani au itamwezesha yeye kuweza kukidhi na maisha ambayo sasa hivi yanaendelea katika nini, katika tasnia ya kozi yetu pamoja na maisha mengine ya Tanzania kama kawaida. Ila kitu kingine, hii program ya leo kidogo inatupa product ambayo pia zinapatikana NIT sisi kwa wanafunzi ambao tunamaliza, kwamba baada ya kumaliza pia unaweza ukajiunga na master degree ukaendelea kusoma hapa NIT, pia unaweza ukawa pia rafiki mzuri wa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji. Kwa hiyo kuna baadhi ya program ambayo wewe unaweza ukazifanya baada ya kumaliza chuo. Kwa hiyo hii program ya leo ambayo imeandaliwa na Chuo cha Taifa imekuja mahususi kwa ajili ya kutufunulia zile fursa ambazo zipo kwa wanafunzi ambao sisi tunamaliza mwaka huu. Baada ya chuo, kipi unaweza ukafaidika au fursa gani unaweza ukaipata hapa chuoni baada ya kumaliza? Yes.